Oh my God, it's Tochi Music.
Kubwara badui tena.
K Touch on the beat.
Siniliubeba msalaba nikiamini wendo wa kufa na kuzikana. Kumbe nilipotea potea, penzi kuniendesha kujiona mwamba nilijua na kudekeza, sini bora ngedeka mwenyewe tu. Ah, eti kujiona keki, eti kwako sijiwezi, mbona kwangu mambo freshi, sasa hivi nanenepa tu.
So ikiwa leo ni siku nyingine tena tumekutana katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. Baada ya muda kidogo kupita, so leo tuko na kitu hii hapa inaitwa Dear Ex. So ni official audio imeshatoka, msanii ni Kitochi, nyimbo inaitwa Dear Ex. So nitafanya review uone vipi niliweza kuimix kuanzia mwanzo kwenye beats mpaka vocal mpaka kwenye kui master. So nikukumbushe tu ni kwamba ikiwa ni video yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Na jambo zuri ni kwamba data hii unaweza ukaipata kwa version tofauti tofauti za DAWs ambazo wewe unatumia. Pengine DAW hii utaipata kwa version ya Studio One yenyewe kama hivi, utaipata kwa version ya Pro Tools, utapata kwa version ya Cubase, utapata kwa version ya Logic, utapata kwa version ya FL Studio. So ikiwa wewe unatumia FL Studio basi utaipata kwa FL Studio. Ikiwa wewe unatumia Cubase utaipata kwa Cubase. Ikiwa unatumia Pro Tools utaipata kwa Pro Tools. Ikiwa unatumia Logic utaipata kwa Logic. So kwa gharama nafuu sana, kwa shilingi 11,000 tu, wewe ambaye uko Tanzania. So utaenda hapo kwenye description, kuna link utaiona na maelezo yote utayapata huko, jinsi ya kulipia kwa wewe ambaye uko Tanzania. Lakini kwa wale ambao wako nje ya nchi, wao ni direct moja kwa moja tu, kuna sehemu wataenda direct moja kwa moja, wao ni rahisi zaidi kuliko wewe wa Tanzania. Kidogo wa Tanzania kuna maelezo ambayo utakuta hapo chini na utaweza kujipatia project hii. Faida ya kuwa na project kama hii ni kwamba utaweza kujifunza vitu vingi na unaweza ukafanya mazoezi kupitia hii data, yani uka mix kwa njia zako wewe, alafu baadaye ukaja ukalinganisha kwamba uwezo wako wa kumix ukoje. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kufanya mazoezi na ukajifunza kupitia nyimbo ambayo tayari data ni hiyo hiyo moja, alafu ukamix version yako wewe, ukaona kwamba je, kiwango chako cha kumix kipoje? Je, inalingana na version ambayo tayari alikuwa amemix IbeatShivoo au bado? Kwa hiyo ni rahisi sana na utakuwa ni vizuri wewe kujifunza. Kwa hiyo usikose data hii. So tusina maneno mengi, tuanze na upande wa beat. So utaipata complete kama jinsi unavyoiona hivi, ndio jinsi utakavyoipata kulingana na software ambayo wewe unaitumia. So binafsi mara nyingi napokuwa naanza kumix muziki wangu napenda kumix upande wa drums. So tutamix drums zetu hii hapa. So tutaanza na kick. So kick yetu ni hii hapa. So kabla haina effect yoyote ilikuwa ina sound hivi. So tukaweka EQ kwa sababu ya ku shape tone ya kick. Nikawa nimecut kwenye mid hapa, kwenye low mid nikawa nimecut na nikawa nimeboost low frequency kwa dB 2 kuongeza ile sehemu ya low yangu punch ya kwenye sehemu ya low ya kick, nikawa nimeboost ili kuongeza hiyo frequency hapo, lakini nikawa nimeboost frequency ya high frequency, ndio maana kinakuwa kama vile kick fulani inakuwa kama vile kick fulani ina hema hivi, umeona. Lakini baada ya hapo tusikie, so tukimute, so unasikia kick yangu imechangamka. Baada ya hapo nikawa nimeadd plug nyingine hii ya Ven Amload his plugin. So nikawa nimeongeza punch ya kiki yangu, na plug hii nilivyoweka sikugusa sehemu yote ile, isipokuwa nili cut sehemu ya noise hapa, niliondoa noise. Kwa sababu ukiwa kuna noise hizi ni ukiangalia ni analogic plugin, so ni plugins za analogic ambazo zimeletwa katika system ya digital.
Ndio maana unaweza kuona, so inakuwa na sehemu ya noise. Kwa hiyo ukiweka hiyo inakuwa ina sehemu ya noise. Kwa hiyo nikawa nimetoa kwenye noise, lakini nikawa nimeacha hivyo hivyo ili kuongeza punch na nguvu ya kiki yangu. So kabla ilikuwa na saundi, baada, so kiki yangu imekuwa inapiga sana. Nikawa nimeadd compressor kwa sababu ya kushape tone ya hiyo kiki, yani ku control dynamics ya kiki, yani kusiwe na mgongano mkubwa wa kiki yangu. Kwa hiyo nikawa nimeweka compressor ili kutengeneza hiyo dynamics nzuri na kutengeneza osmosis wa kiki. So baada ya kuweka compressor ika sound hivi. So niliweka fast attack then fast release. So kwa hiyo sehemu ya fast attack ni kwamba kiki yangu inapokuwa inaanza kupiga, inapo ndio ianze kufanywa kazi hapo hapo, ni kwamba yani kwa sababu hii ni kiki na kiki inadondoka katika pigo moja moja. Kwa hiyo inapokuwa inapiga hapo hapo ianze kufanywa kazi, isisubiri kwamba eti ichelewe. Hapana, kwa sababu ni kiki ambayo inapiga pigo moja ambalo halihitaji kuwa na strings au kusema sustain, hatuhitaji kuwa na kitu kama hicho kwenye kiki. So kwa hiyo kiki yangu inapiga, inapoanza tu kupiga kiki hapo hapo inaanza kufanywa kazi, na kika fast release ni kwamba inapopiga hapo hapo inaweza ku fast, yani haraka inaweza kuachiliwa kurudi katika uhalisia wake. Kwa hiyo fast attack ni kwamba inakamata haraka, release pia inaachilia haraka, ni kwamba inapokamatwa pia iwahi kuachiliwa, yani inapoingia kwenye compression pia iwahi kuachiliwa kurudi kwenye uhalisia wake. So baada ya hapo nikawa nimeingia kwenye hizi snare. So kulikuwa kuna snare ya kwanza hiyo, kulikuwa kuna snare ya pili, kulikuwa kuna snare ya tatu pia. So vitu hivi nilivisendi kwenye group langu ambao niliandika snare. So kitu kingine kilikuwa ni hichi pia. So vyote hivi vipo katika group langu la snare. So tuliangalia group letu la snare hapa. So hili hapa kulikuwa kuna EQ. So tulicut low kuondoa hizi kelele za chini ambazo hazitakiwi, lakini tukawa tumecut sehemu ya mid hapa, kuna hizi high mid, kuna high frequency. So kwa sababu hapo kunakuwa kuna kelele, alafu angalia hivi snare vinakuwa vinacheza katika frequency nyingi za maeneo hayo. Kwa hiyo nikawa nimepunguza, nikawa nimetoa katika frequency za maeneo haya kwa snare zote zile ambazo nilikuwa nimeziweka. So hizo mid hizo, so kutoa hizo mad mad. So baada ya hapo nikawa nimeadd compressor CLA 2A kwa sababu ya compress hivyo visnare vyangu. So vikiwa hakuna compressor vina sound hivi, vinakuwa vimekosa nguvu na vimekosa kuchangamka, yani inakuwa nguvu yake iko chini na vimekosa kuchangamka. So nilivyoweka compressor vikawa vimechangamka vizuri, lakini bado nilicontrol nikatoa -7 kwenye fader yake hii, kwa sababu ilikuwa ni compression kubwa sana. Kwa hiyo ikabidi nipunguze hapa, lakini compressor iweze kufanya compression kawaida, lakini kwenye fader hapa nikawa nimepunguza gain, lakini compressor ikafanya kazi yake kawaida. So ikiwa kuna effect yoyote zina sound hivyo, tukiachia effect. So lakini bado kuna vitu vingine hapa huko mbele viliendelea vitu vingine.
So vyote hivi vilienda kule kwenye group lile lile moja. Vyote hivi ni kwenye group moja. So kuna hii clap ambayo yenyewe niliweza kuiwekea reverb ili kutofautisha baina ya hizo snare na hizo na snare zingine na snare hii. Kwa hiyo hii ilikuwa na reverb ambayo reverb yake nilitumia kama send, sikuitumia katika insert, nilitumia kama send. So ngoja tuziachie hapa hizi tusikie utofauti wake. Inakuwa na sound kavu. So nikawekea reverb ili kuitofautisha na zingine na kutengeneza ladha tofauti ya zile snare jinsi zinavyopiga na jinsi sehemu ambapo inakuwa mziki umeingia kuanza kuimba. So kwa hiyo kwenye reverb niliweka decay ya 2, pre delay ilikuwa ni ya 80. So nadhani kwenye drums hapa vitu vikawa vimeisha, ingawa kuna sehemu bado kuna vitu vipo. Kwa mfano, so hii nayo niliwekea delay, niliwekea reverb vile vile ili kuitofautisha isiwe rolling ambayo kavu. So reverb ni ile ile. Unajua umuhimu wa kutumia reverb kwa send ni kwamba inakuwa haikuhitaji wewe kutumia plugin nyingi. So kwa mfano kuna hii snare hapa, kuna hii clap hapa ningeweka reverb, maana yake na hapa nilipohitaji kuweka reverb pia na penyewe ningeweka reverb. Kwa hiyo ningekuwa na reverb mbili, umeona? Lakini kumbe unaweza kutumia reverb moja sehemu zote. Cha msingi ni wewe jinsi unavyo control tu, ni kwamba una control katika fader yako hii. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwenye reverb hii ya kwenye snare hapa nina hii hapo dB minus 8, lakini kwenye hii huku nina minus 15. Kwa hiyo jinsi wewe utavyo control, lakini fader yake inakuwa ni moja ile ile, main fader ambayo inakuwa ni moja ile, lakini huku kwenye send ndio una control wewe ule wingi wa reverb na udogo wa reverb. Kwa hiyo haikuhitaji wewe utumie ma plug mengi kwa kila sehemu. Unaweza kutumia plug moja tu lakini ukai control. Hasa hii reverb unaweza kutumia sehemu kwa control tofauti tofauti kwa kusend, sio kwa kuweka insert. Kwa sababu kuweka insert ni kwamba kila sehemu ambayo inakutajia wewe uweke reverb, hasa kwenye drums, kwamba unataka konga uwekee reverb, unaweka reverb yake, unaweka plug yake, unataka kuweka kitu fulani, unaweka kitu chake. So hapo inakuja kuwa baadaye unakuwa kompyuta yako unaipa mzigo mkubwa, mwisho siku inaanza kuwa inaganda ganda. Umeona? So lakini kuna kitu kingine hii hapa. So niliweka pia reverb, lakini ukiona ina minus 6. Umeona? Kwa jinsi vile unavyoset, lakini reverb ni ile ile moja, lakini nimeitumia kuisend kwa kila kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji labda kukitumia, itumike hiyo reverb. Kwa hiyo tukisikiliza hapa, so kama hivyo. So baada ya hapo tukaingia kwenye his guitar. So gitaa zangu ni hizi hapa. Kuna hii main kabisa ambayo ilikuwa ni gitaa ambayo nilitumia kama main. So na upande wa beat nitaonyesha jinsi plug ambazo zilitumika kwenye beat. So kulikuwa kuna hii hapa mute guitar.
So mute guitar hiyo tukimute plugin na sound hivi. So ukisikia ina reverb ni kwamba reverb katika ile mute guitar plugin yenyewe ile VST, kunakuwa kuna reverb, kwa hiyo kuna reverb na mimi nikaona ni iache kwa sababu sikuona kwamba inaathiri chochote kile, kwa nikaona ina sound vizuri. So baada ya hapo nikaja control to frequency ambako nikatumia EQ na nikatengeneza dynamics. So nikawa nimecut katika sehemu za mid hapa. So ili kucontrol zile dynamics mbaya, kwa nikawa nimecontrol kwa EQ kwa njia hiyo. Lakini baada ya hapo nikawa nimeongeza PSP Explit kwa sababu ya kuongeza width ya hiyo gitaa yangu, yani gitaa yangu iweze kujaa kwenye masikio isikae center. Kwa hiyo nikawa nimetumia plugin hii. Kwa ukisikia tukimute, tukiachia. So baada hapo nikawa nimeadd compressor kwa sababu ya ku control hili gitaa langu liwe smooth zaidi, liwe compressed afu liwe smooth zaidi. Kwa hiyo nikawa nimeweka compressor kama hii. Kwa hiyo compression ilikuwa sio kubwa, ilikuwa ni compression ya kawaida tu ambayo inaweka muziki wako na sound ama chombo chako kina sound vizuri. Baada ya hapo kuna gitaa nyingine pia, hii ilikuwa ni mute guitar ambayo yenyewe niliipani ili zisiweze kuingiliana. So nilipani left, then nili control kwa kuiwekea EQ ambako tukacheza na dynamics kama hizi ambazo unaziona hapa. So katika sehemu ya low mid, then kwenye high mid huku. So tukiachia na drum zetu. So baada ya hapo kulikuwa kuna kitu kingine ambayo ilikuwa ni guitar hii, electric guitar. So ina sound hivi. So ikiwa ina plug yote ina sound hivi. So kwa hiyo gitaa yetu ina sound hivyo ikiwa haina effect yoyote. So tukaweka EQ kwa sababu ya control frequency mbaya na kuondoa frequency ambazo hazitakiwi. Binafsi napenda kukata sehemu ya low mid hapa kwa kuna frequency mbaya ambazo wasipendi kuzisikia na mara nyingi tu hazihitajiki kusikika. Lakini pia ukija kwenye high mid hapa pia kuna frequency ambazo nimeziondoa ambazo binafsi sikuzihitaji wala sikuzipenda, lakini nikawa nimecut kwenye low frequency huku kuondoa zile sauti za chini ambazo zitakiwi, kuondoa ile low, kwa sababu ukisikiza hii bass, ukisikiza hii gitaa vizuri ni kwamba ina low. Ukisikia unasikia ina low. Kwa hiyo kama ikiwa ina sehemu ya low, kumbuka kuna kick, kuna bass, pia kuna vitu vingine ambavyo vipo na vyenyewe pia vikiunganika vinatengeneza bass. Kwa hiyo usipozingatia kuwa unakati hizo frequency ambazo hazitakiwi, ni kwamba baadaye utakuja kupata mziki wako unakuwa una low end ambayo kwenye mziki haihitajiki. Kwa hiyo unakuta mziki wako unakuwa unapiga unasikika vibaya, kumbe kuna baadhi ya vitu kuvizingatia. Kwa hiyo nikawa nimecut hiyo low. So nikawa nimecut hizo low ili gitaa yangu ibaki safi. Lakini pia baada hapo nikawa nimeongeza S1 image kuongeza Kuongeza width ya hii gitaa ni kwamba isikae katika stereo kidogo iwe imechanuka, isikae katika mono kidogo iwe imechanuka. So nikawa nimeongeza CLA gitaa ili kuipa gitaa yangu uhai. So kuna sehemu ya punch hapa nikawa nimepunguza mpaka dB minus 3.2 kwa sababu ni sehemu ya compression hii. Kwa unapokuwa umeacha compression ni kwamba unaweza ukapata vitu vikawa vinagongana katika frequency, yani ukawa hakuna usikilizano baina ya kitu fulani na kitu fulani, sawa. Lakini nikawa nimeacha reverb kama unavyosikia. So tukiplay hapa, kwa hiyo nikawa nimeacha reverb, nikawa nimeacha na delay, lakini nikawa nimeweka spider kuipa upana, yani kuipa upana hii gitaa yangu isikike kwa upana zaidi, sawa. Lakini nikawa nimeadd compression kwa sababu ya kutengeneza osmosis na compression ya hii gitaa yangu, ili kwa sababu gitaa yangu inakuwa inapiga umo, umeona wakati inapiga gitaa ilikuwa inapigwa kwa key kwa nguvu pengine, kwa hiyo ikawa imetengeneza viral sheet ile ambayo inakuwa ina nguvu sana, kwa hiyo tukaicontrol kuipa osmosis. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ikiwa inapiga sehemu ambako kunakuwa kuna nguvu inafanywa compression, kwa hiyo inapunguzwa, unaweza ukaona. So baada ya hapo kwa kuna gitaa nyingine hii hapa. So gitaa hiyo yenyewe nili mix kwenye group. So kuna group hapa liko la gitaa hii hapa. So nikawa nimeadd EQ kwa sababu ya kutengeneza ku control frequency ambazo sizihitaji. So sehemu hii ya low mid mara nyingi huwa napenda kukati hapa kwa sababu kuna frequency mbaya. Lakini nikawa nimetengeneza dynamics hapa, kuna high frequency, nikawa nimetengeneza dynamics ku control ile dynamics ya hiyo gitaa ambayo itakuwa inapiga katika maeneo hayo. Baada hapo nikawa nimeadd CLA guitar hii ambako pia vile vile kuna sehemu ya compression nikawa nimetoa -3, lakini kuna sehemu ya delay hapa nikawa nimeacha vile vile, lakini sehemu ya reverb nikawa nimepunguza kidogo, reverb isiwe nyingi, ikaingiliana na hii, ikawa imeingiliana na hii na nili nyingine, hii gitaa nyingine, ikawa imeingiliana na hii gitaa nyingine. Kwa hiyo nikawa nimepunguza ili visiingiliane. Lakini ukiona pia kuna hii gitaa sikupunguza chochote kile sehemu ya pitch, lakini katika hii gitaa ya lead yenyewe ya solo hiyo nilipunguza -2 kwenye sehemu ya pitch ili kutofautisha baina ya gitaa hii na gitaa hii. Kwa hiyo tukiziachia hapa zinasikika hivi. So lakini baada ya hapo nikawa nime add kitu kingine. So nikawa nime add CLA 3A kwa sababu ya kufanya compression ya gitaa yangu hii. So tukiwa hakuna compression inasikika hivi.
So kwa unaweka compression inakuwa ni smooth, lakini pia inatengeneza ule uwiano mzuri wa dynamics. Lakini nikaa nime add NS1 noise kwa sababu ya kuondoa noise. Unajua hizi ni gitaa ya live, kwa hiyo kunakuwa kuna noise ambazo huwa zinakuwa zinaingia, ingawa sio mara zote, lakini mara nyingi kuna baadhi kuna wakati zinaweza zikaingia hizo noise kulingana na ile cable ambayo ilitumika, au muda mwingine sound card huwa inachechamaa yenyewe tu, kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo iliviingiza. Kwa hiyo tukaadi hiyo. So tukiachia vitu vyote hapa. So lakini gitaa huku nilitengeneza zote hizi nimesend katika sehemu moja, lakini nilitengeneza hapa, nilitengeneza left na right ili kutengeneza sound tofauti kidogo. Tukisikia intro hapo mwanzoni. So baada ya hapo tukaenda kwenye gitaa nyingine hii hapa. Kwa hiyo gitaa nyingine ilikuwa ni hii.
Na wewe.
So nikawa nimeadd reverb kutengeneza space kwenye chombo changu. So unajua reverb huwa inasaidia sana katika magitaa baadhi, sio vyote. So lakini kuna magitaa mengi reverb ni muhimu kuweka magitaa hasa ya live, kwa sababu ya live yanaingia yana effect kama kaja tumia zile combo, maana yake inaingia inakuwa halina effect yote ile. Kwa hiyo hizi magitaa gitaa nini, so ni vizuri kuwa unaziwekea reverb kutengeneza space nzuri, kutengeneza width nzuri na sound nzuri ya reverb ya gitaa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa unaweka reverb, set vizuri reverb yako kwenye vyombo vyako ili iweze kusound vizuri. So lakini kama nimeadd EQ, ambako EQ hii nikawa nime cut high, nikawa nimecheza na sehemu ili kuondoa frequency mbaya, kwa sababu gitaa hii nilikuwa nasikia na frequency kali, lakini nikawa nimeipane left kiasi kidogo. Kwa hiyo tukiachia na hizi zingine hapa. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ilivyokuwa nimeimix hiyo gitaa. So kuna vitu vingine hapa. So kuna bass. So bass hii nilitumia Nectar 3, ni plugin ya iZotope Ozone hii, ambako nili isend kwenda kwenye kick ili kutengeneza baina ya kupeana usikivu baina ya kick na bass. Kwa hiyo ni kwamba kick inavyokuwa inapiga basi bass iweze kumsikiliza kick. So ni kwamba unafanya side chain yako ni kwamba hakikisha kwamba plug, kile kitu ambacho unakifanya side chain ambacho kinataka kisikizwe na kitu fulani. Kwa mfano mimi nataka kick ndio imsikilize bass. Kwa hiyo compressor yangu nitaweka kwenye bass, alafu nitaipeleka kwenye kick, kwa sababu nataka bass ndio nataka imsikilize kick. Kwa hiyo kick ndio nitaweka kwa hiyo plug yangu nitaweka kwenye sehemu ya bass. Ikiwa unataka labda wewe sasa kick ndio asikilizwe na bass, kwa hiyo utaweka plug yako kwenye kick alafu utaisendi kwenye bass kama unahitaji hivyo.
Kwa hiyo side chain inategemea ni kwamba kitu gani wewe unakihitaji kukisikia kwenye muziki wako. Sawa, lakini kwa kuna EQ hapa ambako nilicut low kidogo kwenye bass. So kwa hiyo nikawa nimecheza, niliweka ratio ya 3 first attack then slow release. No, hii ni normal tu, ni release ya kawaida, lakini nikawa nimeweka auto kwenye sehemu ya makeup, nikawa nimeweka auto kwamba kusiwe na compression yoyote ile ambayo inaweza ikajitokeza. Kwa hiyo ifanye kazi automatic yenyewe. Kwa hiyo tukiachia na kiki hapa. So baada ya hapo kukawa kuna kitu kingine. So kulikuwa kuna hii violin. So nilicheza na sehemu hizi ku control frequency ambazo nilikuwa sizihitaji kwenye violin. So baada ya hapo kuna kitu kingine, kuna hii cello hapa. So cello yangu ina sound hivyo. Lakini kwa kuna log drums hapa, log drums hii. So ikifika review ya beat, so nitaonyesha hizo plugins zote ambazo nilitumia ni VST tu za zile za Kontakt. So kama unahitaji plugin unaweza ukanicheck. So ninazo plugin zote za Mac na za Windows. Kwa kuna mtu anaweza akaona bwana anatumia Mac akaogopa labda kutafuta labda plugin za Windows. Hapana, ninazo plugin zote ambazo wewe utahitaji za kwenye Mac na za kwenye Windows pia niko nazo. So log drums yangu hii ikawa ina sound hivi ikiwa ina effect. So nikawa nimeadd EQ, nikawa nimecut sehemu ya high frequency mpaka kuja kwenye mid hapa ili kutengeneza ile low, kutengeneza filter ya log drums. So sikuhitaji iwe na high frequency kwa sababu kuna vitu vingi viko na high frequency. Kwa hiyo nikatengenezea iwe na low frequency kama bass fulani hivi. So nikawa nimeondoa hizi sehemu za low frequency, za low mid hapa nikawa nimeondoa kwa sababu sikuzihitaji. Kwa hiyo nikawa nimeziondoa kwa sababu zina sound vibaya. Umeona, ni kama dumu fulani hivi. Kwa hiyo nikawa sizihitaji. Lakini nikawa nimeboost kwenye low huku kidogo. So baada hapo nikawa nimeadd plug ya Nectar 3 ile ile. So lakini na pia nikawa nimeisend kwenye kick vile vile kwa sababu kuna sehemu hii bass ina ndi log drums inapiga na kick, nadhani maeneo haya hapa. Kwa hiyo kuna sehemu maeneo haya inapiga na kiki. Kwa hiyo kama inapiga na kiki, kwa hiyo nikawa nimetengeneza ili iweze isije kawa inaifunika kiki wakati kiki inapiga. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza side chain kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo kuna kitu kingine hapa. Kitu kingine kilikuwa ni hiki hapa.
So kabla kina effect kwa kina sound hivi. So unasikia kinakuwa ni kikali sana, kina uthmusi wote ule, kwa hiyo kinakuwa ni kikali. Kwa hiyo nikawa nimepunguza frequency za sehemu ya mid hapa. Binafsi vyombo vingi huwa vinakuwa vina kelele sehemu hii. Yaani vitu vingi vinakuwa vina kelele sehemu hii. Kwa hiyo nikawa nimepunguza sehemu hii na nikawa nimepata kitu ambacho kina sound hivi. So ikawa ni smooth na inasikia vizuri, haiumizi masikio. Lakini ukisikia kitu changu kinasikia kama kina reverb. So reverb ni ipo kwenye VST yenyewe. Kwa mimi siweka reverb yote, reverb ilikuwa katika plugin yenyewe. Baada ya hapo niliongeza plugin nyingine ambayo inaitwa PSP kwa sababu ya kuongeza width ya hichi chombo changu. So baada hapo kuna kitu kingine hiki hapa. So sikuwekea plug yoyote ile. Kwa hiyo tukiviachia hapa. So kwa kuna piano hii pia haikuwa na effect yoyote ile. So simu hiyo kati imeweza kwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapiga kwenye by music break hapa zikawa vinapiga, kuna kitu kama hiki. So niliweka PSP 2 hii kwa sababu ya kuongeza width ya chombo changu. So ikiwa haina hii plug ina sound vipi? So inasikika ikiwa center, lakini ukiweka plug kama hii inatengeneza stereo nzuri. So ni kwamba unaisikia imeshuka kwenye masikio. Kwa mfano ukiwa umevaa earphone au upo kwenye speaker, so utasikia ina sound hivi. Kitu kinalia kiko kama mono, yani kinakuwa kinalia katika mfano upo umekaa hivi, unakuwa unasikia kitu kinalia katikati ya speaker zako. Kama umevaa earphone unakuwa unasikia kinalia katikati ya ubongo wako, yani kwenye paji la uso inakuwa kinalia katikati kwenye paji la uso. Lakini unaweka plug kama hii unasikia kimeteremka kwenye masikio. Unasikia kimeteremka kwenye masikio, yani kinaivaa masikio, unakuwa unasikia ni kimevaliwa na masikio. Umeona? Lakini baada hapo kuna plug, kuna kitu kingine hiki hapa. So kikiwa kikavu kinasikika hivi. Kama nimeweka reverb hii ya R reverb kutengeneza space nzuri, lakini kama nimeadd EQ kwa sababu ya kutengeneza tone nzuri ya chombo changu. So ikawa sound hivi. Lakini kama nimeadd delay kutengeneza delay ili nipate feedback ya chombo changu iwe ina sound vizuri feedback yake.
Baada hapo kuna log drums nyingine hii hapa. So nikawa nimeweka EQ ambayo nilicopy tu kule nikaihamishia huku, lakini sikuisendi sehemu yoyote, sikuifanyia selection yoyote ile, kwa hiyo ikawa inasikika hivi. Kwa hiyo tukiachia beat yetu yote tutasikia ina sound hivi. So beat ndio nikawa nimemix hivyo, tusikize kuanzia mwanzo. So tukutane katika sehemu ya vocal. Tuone jinsi vipi tunaweza kumix vocal zetu. So video zisiwe ndefu sana, kwa hiyo itakuwa ni vipande ambapo tutafuata hatua sehemu ya vocal, vipi tunaweza kuzimix vocal. Vitu tumeshaona kama hivi. Kumbuka nimesema kwamba data hii utaipata kwa shilingi 11,000 tu kwa hiyo ambayo kwa Tanzania. So link iko hapo chini kwenye description, utaiona hapo link na utapata maelezo yote na jinsi ya kulipia. Kila kitu utakiona hapo. Kwa hiyo ni wewe tu ushindwe.